Thomas, najitahidi sana kutoka kwenye hii hali lakini inaniwia vigumu. Ndio maana nikwambia kwamba mara nyingi moyo wangu nahisi umejaa, kwa sababu sielewi, yani sijielewi niko katika hali gani. Maana vitu vingi ninavyowaza, vitu vingi ninavyofikiria, mambo mengi niliyoyabeba katika hiki kichwa, Mungu mwenyewe ndo anajua, Mr. Thomas.
Hilo nalielewa David. Lakini mwanaume kama mwanaume lazima ujisimamie David. Sio muda wote kulia. Utafanya kazi saa ngapi David? Na unafikiria kama bosi atagundua kwamba ufanisi wako wa kazi umepungua, unafikiria wewe atakuvumilia?
Thomas, unachokizungumza uko sahihi sana tu, lakini nashindwa kuamini kwamba ndugu zangu wamenisaliti. I mean, ndugu zangu wamenitenga mimi kwenye ukoo wetu, na hilo nilishakwambia. Asa the way ninavyo sense katika kichwa changu naumia sana. Thomas, ndugu zangu wanadai kwamba mimi nimemuua mama yangu, mimi nimemuua mke wangu. Just imagine Mr. Thomas, the way nilivyokuwa nampenda mke wangu, the way nilivyokuwa naishi na mama yangu, mimi naweza nikafanya kitu kama hicho kweli? Inaumiza sana kaka, inaumiza sana.
Ni kweli David. Watu wengi wanaweza wasilifahamu hilo, lakini walio wengi wanajua kwamba hujafanya. Lakini pia umesahau kitu kimoja David. Wakati wa matatizo ndio wakati wa kufanikiwa. Hata wafanyabiashara na wanauchumi, linapotokea tatizo katika jamii, hapo ndio sehemu sasa ya wao kupasua, ndio sehemu sasa ya wao kufanikiwa. David, umeshindwa kujisimamia kama mwanaume. Umeshindwa kabisa David. Jaribu kuyasahau basi yaliyopita. Angalia mbele David. Onyesha sasa wanaume wako David, uko wapi? Dhihirishia dunia kwamba wewe ni mwanaume unayeweza ukavumilia na ukapambana na kila hali. Mimi ni rafiki yako. Nakuomba ufanye hivyo David.
Thomas, unachokiongea nimekuelewa, japokuwa inakuwa ngumu kama nilivyokuambia. Sio rahisi kubadilika kwa haraka, kwa sababu ni vitu vingi vilivyonikuta na ni mambo mengi yamenitokea kwa wakati, yani kwa muda mdogo sana. Ila nilisha promise kwamba lazima nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida, lazima nitabadilika, nitakuwa sawa, nitajaribu kupambana na hii hali, mwisho nitashinda. Usijali kuhusiana na hilo.
Nimefurahishwa na maneno yako.
Tuko pamoja.
Tunze promise yako. Hii ni kazi uliyoniagiza nikaifanye. Nahisi nimeifanya vizuri zaidi ya ambavyo hata mimi nilikuwa nategemea.
Mimi sina swali.
Na nahisi utaipitia. Halafu baadaye utaniita na kuniambia kama ina mapungufu kidogo au nimeifanya vizuri.
Okay, usijali. Nashukuru sana. Alafu nimepata na mimi nitapitia kila kitu kitakwenda sawa. Wewe sasa hivi kaendelee na shughuli zako. Alafu nihisi baada ya hapa baadaye tutatafutana.
Nikwambie kitu bwana David.
Right?
Mimi ndo handkerchief yako. Ukilia na kufuta machozi.
Na mimi nikilia nifutie machozi.
Nashukuru kusikia hivyo. We are together.
Okay. Unakumbuka? Okay, my brother from another mama. Poa basi baadaye.
Haina noma. Asante, nashukuru bosi wangu.
Niweze kusema kwamba piga moyo konde, kwa sababu ndo maisha halisi ya wanadamu. Kila mmoja anapitia katika maisha hayo, lakini unatakiwa ufungue ukurasa mpya sasa kwenye maisha yako kwamba
Okay.
unakuendelea na kazi zako, kwa sababu swala hili lililotokea ni la jamii na ndo maisha ya wanadamu. Lakini niweze kusema kwamba swala hili sio la kuwaza mara kwa mara, maanake ukiendelea kuwaza ufanisi wako wa kazi utashuka,
Yeah, ni kweli bosi.
na ukishuka manake utaathiri kampuni tu peke yake, utaathirika kwanza wewe, kwa sababu tayari utakuwa na ufanisi mzuri wa kazi, utaathiri kampuni na sisi tutatuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi kwa kutegemea. Kwa hiyo niweze kusema kwamba endelea na kazi, sisi tuko pamoja na wewe. Lakini pia sisi kama kampuni au kama taasisi tumeandaa kiasi kidogo sana kwa ajili ya kukupa pole, japokuwa hakitoshelezi, lakini tunakuomba upokee kwa moyo mmoja. Kwa hiyo utapita kwa sekretari pale, utachukua kiasi hicho, naamini kwamba utakipokea kwa mikono miwili.
Bosi, kwanza kabisa napenda kutanguliza shukrani zangu. Nashukuru sana bosi wangu. Na naomba nikuahidi kwamba nitakuwa mbunifu katika kazi na nitakuwa mfanisi mara mbili zaidi.
Sawa.
Nitajitahidi kusahau yote yaliyotokea in case kwamba nisije nikashusha ufanisi wangu wa kazi na nisije kuiangusha kampuni pia. Nachopenda kusema ni kwamba nimefurahi, nimeamini kwamba wafanyakazi wenzangu mnanijali na mnanithamini sana. Ndio maana napita hapo kwa secretary kupata hicho kidogo mlichoniandalia. Nina imani kwa uwezo nilionao na ufanisi wa kazi ni kitu ambacho kinanifanya nithaminike. Kwa hiyo napenda kukupromise kwamba nitafanya kazi kwa juhudi na kwa bidii mara mbili zaidi, ili mradi tu nisije nikaiangusha kampuni pamoja na wafanyakazi wenzangu. Bosi wangu kwanza.
Leo nitakupigia, kuna kazi nafanya. Nitakupigia, kuna kazi namalizia.
Kwa hiyo napenda nikupromise kwamba siku zote nitafanya kazi kwa juhudi na sitokuangusha.
Okay.
Naomba uniamini kuhusu hilo bosi wangu.
Asante.
Yeah.
Mimi nikutakia majukumu mema.
Nashukuru sana bosi. Asante sana.
Mr. Day.
Yes.
Kumbuka nilichokuambia.
Okay bosi.
Nakutakia majukumu mema na tuko pamoja.
Asante, nashukuru.
Naona unapunga upepo kidogo.
Kwanza, mbona gari mmeiacha nje? Nini tatizo?
Takaa muda mrefu kweli?
Hapana.
Nahisi hatutakaa muda mrefu sana. Na kuna usalama hapo?
Ya, kuna tatizo.
Okay.
Karibuni ndani.
Asante.
Asante.
Mke wangu.
Basi shemeji, naona muda umetutupa mkono, tukuage kidogo ili na sisi tuendelee na majukumu mengine, na kidogo kile ambacho tumekileta kionyeshe mioyo yetu ya umoja na upendo kwako, na ni maombi yetu mimi na mume wangu na familia yetu kwamba Mungu akupe faraja na akutie nguvu ili uendelee na mambo mengine, kwa sababu mambo yaliyoko mbele yako ni mengi zaidi. Tunakupenda shemeji yetu na tuko pamoja na wewe.
Kwa kweli naomba nitangulize shukrani zangu. Nawashukuru sana, na kwa kilichotokea leo kiukweli mmenifariji sana, kwa sababu nyumba kubwa kama hii kuishi peke yako, yani lazima tu stress, mawazo, utakuwa unarudi kule kule. Kwa hiyo asanteni sana kwa kweli.